Nipo na Bruce Kangwa, ni mmoja wa wachezaji wa Azam FC ambao na wao wamefika hapa Zanzibar kwa ajili ya Mapinduzi Cup. Yote 9-10 ni kwa ajili ya kumbukizi ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo yalifanyika miaka mingi nyuma. Mwaka huu ziko timu kutoka Tanzania bara, Tanzania visiwani, lakini pia na kutoka nje ya Tanzania. Tuko na Bruce, tunakwenda kupiga naye story mbili tatu. Amejipangaje kwenye Mapinduzi Cup ya msimu huu, ikiwa msimu uliopita Azam FC aliingia fainali na Simba Sport, lakini bahati ilikuwa kwa Azam FC, Simba Sport akaibuka na ushindi. Mambo vipi?
Poa, mzima, kwema tu.
Mzima. Za wewe? Happy New Year.
Happy New Year to you too.
Thank you. Azam FC mmekuja Mapinduzi Cup kwa mara nyingine. It's not your first time. Mara nyingi umekuja Mapinduzi Cup. Unadhani Mapinduzi Cup ya msimu huu itakuwa tofauti na Mapinduzi Cup iliyopita na kwa nini?
Unajua kila siku Mapinduzi tikija huko iko tofauti, cause unajua timu zote ziko hapa zinapigana kombe moja tu. So msimu ule umepita wa Mapinduzi tumepotea, but tumefika final. Sasa hivi tumepanga vizuri, tuko hapa kufika final, tuchukue kombe turudi nayo da.
Mchukue kombe mrudi nalo da. Inaonyesha kwamba ni kwa kiasi gani msimu huu Azam FC wametamani kuchukua kombe na si tu kufika finali kama msimu uliopita. Umekuwa ukicheza Mapinduzi Cup nyingi, lakini mara nyingi umekuwa ukicheza na timu za Tanzania bara. Lakini huku ukija kwenye Mapinduzi Cup unakuja kucheza na timu za Tanzania visiwani pia. Kitu gani huwa unakipata kutoka kwa wachezaji wa Tanzania visiwani?
Unajua wachezaji wa huku Zanzibar, wale wachezaji wanajua uti sasa hapa tunacheza na Azam, tunacheza na Simba wa Yanga. So wakiingia kwa wanjani tu wanastuma, wanapambana cause haujulikani. Siku moja watakuchukua timu hizi tuende nao da. So wanapambana tu. So na sisi tunajua kuti tiko huku natakiwa tizikaze, cause tukienda hivyo hivyo tunapigwa tu. But sisi tumezikaza vizuri cause tunajua mbele kwetu kumesimama nini.
Bruce, tukumbushe a moment to remember katika mapinduzi zako zote ambazo umekuja kucheza Zanzibar. Kitu gani unakikumbuka hasa ukija ukikanyaga ardhi ya Zanzibar?
Ziko wengi cause kuchukua kombe ile mfululizo kila siku sasa hivi tumepoteza mara mbili. Mara mbili tumepotea. So sasa hivi tunalitaka tena kombe. So siko hapa kupambana tu, pambania kombe moja tu na wenzetu tu.
Ukiwa Zanzibar, kitu gani unakipenda sana tofauti na ukiwa kule Tanzania bara?
Cause muda wote huko Zanzibar tuko camp tunafanya mazoezi. So mambo mengi hatuwafanye, but ile sema kitu yote tuko camp, maybe tuko off. Tunaweza kutembea beach, tupige pige story na watu, unaona, na kuchezea mwe maji maji haya. Aha.
Urojo? Sio sana, mishikaki ya ngamia.
Kweli sana.
Sio sana, basi nikutakia kila la heri, Bruce.
Asante.
Asante. How do you see the competition will be? Because you are going to having the team from Tanzania mainland and Tanzania Iceland, and then there is other team from Burundi, Aigle Noir, outside the Tanzania. How do you see the competition will be?
Well, it will be tough, you know. The football is every time is challenge. So we just have to work well and hard, and hopefully to just be focused and inshallah we'll do something good.
Your comfort word to Azam FC fans.
Yeah, I'm happy. I'm happy because the team now is good, and hopefully the fans are happy to the club, to the team, how we did, and I wish all the best for the end of the season.
Thank you. I wish you all the best.
Thank you.